Niwashukuru sana viongozi wote wa wilaya, kwa maana katika mkoa huu wa Dar es Salaam chama na serikali hawakutuacha. Tuliambatana nao, walikwenda kwenye chanzo, tulifanya kazi usiku, tulifanya kazi mchana. Maelekezo ya wizara ambayo tuliyatoa kwa kipindi kile, kilichopo kigaiwe kwa usawa. Na mimi nilipata nafasi ya kufanya ziara kusimamia kile kilichopo, nilifika mpaka hapa Bunju kuona hali halisi na watu walikuwa wakipata huduma maji safi na salama. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wana DAWASA, Mheshimiwa Waziri Mkuu leo umeenda kuona hali, DAWASA hawana kisingizio. DAWASA mtoke ofisini, pelekeni maji kwa wananchi mpaka Mabwepande, watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Jambo la pili ambalo maelekezo ya wizara, tumepitia changamoto ya maji. Si maeneo yote walikuwa wanapata maji wakati wote, ikiwemo Mabwepande pamoja na Bunju. Bili zitakazokuwa zinatolewa kwa wananchi ziwe halisia, kwa sababu hawakupata maji wakati wote. Haiwezekani mwananchi ambaye hakupata maji wakati wote leo nakuja umwambie alipe 700,000 kama la kiwanda nyumbani. Haiwezekani. Nataka nimwambie CEO wa DAWASA, nataka niwaambie mameneja wa DAWASA, mimi kijana bwana, ukinizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwigulu Nchemba safi. DAWASA hawana kisingizio, tuna maji toshelevu, watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Ndugu zangu wana Mabwepande, ndugu zangu wana Bunju na wana Dar es Salaam, kazi yenu ni kwenda kuchapa kazi na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yapo katika mtambo wetu wa Ruvu Juu na Ruvu Chini.